وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله عز وجل في القرآن الكريم مخاطبا عباده بعد أن ذكر صفاتهم مختلفة، فوصف الله جل وعلا في أول القرآن الكريم صفات المؤمنين، وبعد ذلك شرع في ذكر صفات الكفار والكافرين، وبعدهما ذكر صفات المنافقين، ثم دعاهم عما جميعا على نداء واحد. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani al-Karim, hali yake Allah akiwahutubia waja wake mwanzoni mwa Qur'ani al-Karim, ametaja sehemu katika sifa za waumini, kisha akaingia kutaja sifa za makafiri, kisha akataja sifa za wanafiki, takriban katika aya 13. Kisha akawaita wote kwa ujumla wao, daahum amma jamia, akawaita wote kwa ujumla wao. Akasema Allah azza wa jalla, ya ayuha nnas, enyi watu, biaqsamihim athalatha, kwa aina zao tatu, almu'minuna walkafiruna walmunafiqun, waumini, makafiri na wanafiki. Akawaita kwa jina moja, ya ayuha nnasu, enyi watu, ubudu rabbakum, muabuduni mola wenu. Ubudu rabbakum, muabuduni mola wenu. Daa Allahu jalla wa ala fi hadhihi al-aya al-ibada, wa dhakara fiha awwal amrin fi al-Quran al-Karim. Ameitia Allah ndani ya aya hii ibada aliposema ubudu, abuduni. Hii ni dawa ya ibada, akiwaita waja wake wamwabudu yeye, bitauhidihi, kwa kumpwekesha yeye Allah jalla wa ala. Yaqulu Ibn Abbas radiyallahu anhuma fima rawa al-Imam al-Baghawi rahimahullah, kullu ma warada fi al-Qur'an al-Karim, kila kilichokuja ndani ya Qur'an al-Karim, kullu ma warada fi al-Qur'an al-Karim, kila kilichokuja ndani ya Qur'an al-Karim min al-ibada, katika jambo linalohusu ibada, fahuwa tauhiduhu jalla wa ala. Fahamu aya hiyo yatangaza tauhidi ya Allah azza wa jalla. Ubudu rabbakum, muabuduni mola wenu. Allah jalla wa ala ambaye ana haki ya kuabudiwa juu ya waja wake, ay wahiduhu, mpwekesheni yeye Allah jalla wa ala, bianwa'i tauhidihi subhanahu wa ta'ala, kwa aina za tauhidi yake Allah azza wa jalla. Kama dhakara ahlul ilm anna litauhidi aqsama, tauhidi ina vigawanyo vyake. Fahiya tauhidu ar-rububiyyah wa tauhidu al-ilahiyyah wa tauhidu asma'illahi wa sifatihi. Tauhidi ar-rububiyyah huwa التوحيد الذي خلق الله وفطر بها عباده، ni tauhidi ambayo fatara Allah bihi ibada, amewaumbia nayo waja wake Allah azza wa jalla. Allah azza wa jalla khalaqa al-ibada muhayyi'an لطاعته عز وجل.
Wa ibadatihi azza wa jalla. Allah amewaumba waja wake hali ya kuwa amewatengeneza na amewaandaa kwa ajili ya kumwabudu yeye na kwa ajili ya kumtii yeye Allah azza wa jalla, kama rawa al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala min hadithi Abi Hurairah radiyallahu anhu: ma min mauludin illa yuladu ala al-fitra fa abawahu yuhawidani au yunassirani au yumajjisani kama tuntiju al-bahimatu bahimatan jam'a hal tuhissuna minha min jad'a. Anasema alayhi salatu wassalam fi bayani sababi khalqi llahi ibada, anasema Rasul alayhi salatu wassalam katika jambo la kubainisha sababu ya Allah kuwaumba waja wake, ma min mauludin, hakuna chochote kitakachozaliwa, hakuna chochote kilichozaliwa katika ardhi hii, illa yuladu ala alfitra, isipokuwa huzaliwa hicho katika fitra. Wa fitra huwa alislam, na fitra ni alislam, huwa alistislamu lillah bitauhidi walinqiyadu lahu bitaa walkhulus min alshirki wa ahlihi. Allah ndivyo alivyowaumba waja wake, hakuna kitakachozaliwa isipokuwa kiumbe hicho kitakuwa kimeumbwa katika fitra ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa tauhidu ar-rububiyya, na hiyo ndio tauhidi ya rububiyya. Akizaliwa huzaliwa muslim mu'min, wazazi wake ndiyo ambao watambadilisha itikadi yake, kama vile ambavyo mnyama anavyozaa mnyama mithili yake yeye, aliyakuwa mnyama huyo amekamilika, hautapata mapungufu kwa mnyama anayezaliwa. Hivyo ndivyo ambavyo huzaliwa binadamu katika fitra, katika tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fabihi fatara Allahu ibada, kwa tauhidi ya rububia ndiyo ambayo Allah amewaumbia nayo waja wake. Wa hadha tauhid aqarra bihi almushrikun fi ahdi an-nubuwati war-risala. Tauhidi hii ndiyo tauhidi ambayo waliikubali na kuikiri wale ambao walikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min mushriki al-arab, katika wale walioshirikisha katika Waarabu, walikiri tauhidi ar-rububiyya, tauhidi ambayo Allah amewaumbia nayo waja wake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala akimwelekeza Rasul alayhi salatu wassalam awaulize wale wanaopingana na Allah, qul man rabbus samawati as-sab'i wa rabbul arshil azim sayaquluna lillah qul afala tattaqun. Waulize hawa, ni nani mmiliki na ni nani aliyelea mbingu saba na arshi iliyokuwa tukufu? Watakujibu ni Allah azza wa jalla. Waulize, mbona hamumuogopi Allah? Qul man yarzuqukum minas samai wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara waman yukhriju al-hayya min al-mayyiti wa yukhriju al-mayyita min al-hayyi waman yudabbiru al-amra fasayaquluna lillah qul afala tattaqun. Waulize, nani ambaye anawaruzuku nyinyi kutoka juu na chini? Nani anamiliki usikivu wenu na uoni wenu? Nani huyo? Haya, ukiwauliza haya, nani anayetoa uhai kutokana na kilichokufa? Nani anatoa mfu kutokana na kilicho hai? Nani anaendesha ulimwengu huu? Makafiri watakujibu ni Allah azza wa jalla. Waulize tena, mbona hamumuogopi huyo Allah? Hizi ni aya zinazoonyesha kwamba tauhid ar-rububiyya aqarra bihi al-mushrikun fi ahdi an-nubuwati war-risala, walikubali na kuikiri wale waliokuwa zama za Rasul alayhi salatu wassalam min al-mushrikin. Tauhidi hii ni tauhidi ambayo kwa asili yake yatakiwa ikubaliwe. Asiitakidi Muislamu juu ya uumbaji usiokuwa wa Allah azza wa jalla.
Kama i'taqadu as-sufiyya anna li Abd al-Qadir Jailan lahu nasibun min khalqi ibadillahi jalla wa ala. Waitakidi Waislamu na wakubali Waislamu juu ya uumbaji wa Allah peke yake. Allah azza wa jalla anatangaza, inna rabbakumullah alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-arshi yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasisa wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi-amrihi ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin. Hakika Mola wenu ni Allah ambaye ameumba mbingu na ardhi kwa muda wa masiku 6, kisha akajiinua juu ya arshi yake akiuingiza usiku na mchana vikifuatana viwili hivi kwa haraka. Ameumba jua, ameumba mwezi, ameumba nyota, akiviendesha hali ya kuwa ni dhalili kwake yeye Allah azza wa jalla. Kwake yeye Allah ndiyo kuna uumbaji, kwake yeye Allah ndiyo kuna amri zote. Ametakasika na kutukuka Bwana mlezi wa walimwengu. Fayati rajulun jahilun faqirun dhalilun yazumu anna Abd al-Qadir khalaqa kadha wa kadha wa kadha, anna Ali ibn Talib khalaqa kadha wa kadha wa kadha. Fa aina hum wa aina hadhihi al-ayat al-karima? Wako wapi hawa wanadai hivi, na ziko wapi aya tukufu za Allah azza wa jalla allati bayyana Allahu fiha, ambazo Allah amebainisha ndani yake haqu khalqi, haki ya kuumba kwake Allah azza wa jalla. Haya anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an al-Karim, u'budu rabbakum, muabuduni mola wenu, katika tauhid ar-rububiyya, kadhalika tauhid al-uluhiyya, tauhid ya ibada. Waitakidi Waislamu juu ya tauhid ya ibada. Fabitauhid al-ibada khalaqa Allahu al-khalqa, kwa tauhid ya ibada Allah amewaumba waja wake. Fayaqulu Allahu azza wa jalla, wama khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun, inni ma awjabtu al-jinna wal-insa illa li'ibadati wahdah. Anasema Allah azza wa jalla, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi peke yangu. Tauhidul uluhiyya au tauhidul ilahiyya au tauhidul ibada, aabudiwe Allah peke yake. Fahaulai almushrikun alladhina aqarru tauhida ar-rububiyya ma akhlasu al-ibadata lillahi jalla wa ala, hawakuzisafisha ibada zao kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Fabidhalika amara Allahu qitala al-kuffari wa farada Allahu al-jihad bisababi tauhid al-uluhiyya. Allah azza wa jalla amefaradhisha ibada ya jihadi, akahalalisha kuuawa kwa makafiri pamoja na kuwa wakiikiri tauhid ar-rububiyya, kuuawa kwao. Kwa nini? Wamekwenda kinyume na tauhid al-uluhiyya. Anasema alayhi salatu wassalam fima rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim, umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, nimeamrishwa mimi Rasul kuwapiga vita watu wote mpaka washuhudilie kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Akafaradhisha Allah jihadi kwa ajili ya tauhidul uluhiyya. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ayuha an-nasu ibadallah, i'lamu bisabab at-tauhid arsala Allahu jami'a ar-rusul. Kwa sababu ya tauhid al-uluhiyya Allah amewatuma mitume wote. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Kwa hakika tumewatuma kwa kila umma mtume Aende akawaambie watu wake wamwabudu Allah azza wa jalla na wala wasimshirikishe Allah na chochote. Fabihadhihi da'wa daa biha awwal rasulin ala ahli al-ardi wa huwa Nuh alayhi salam. Kwa sababu ya da'wa hii ya tauhidu al-uluhiyya, ya kumpwekesha Allah katika ibada, ndiyo ambayo alilingania kwayo da'wa hii nabii wa kwanza aliyetumwa katika ardhi hii, na ni Nuhu alayhi salam. Walaqad arsalna nuhan ila qaumi faqala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Kwa hakika tulimtuma Nuhu alayhi salam kwa watu wake, akaenda kuwaambia watu wake, enyi watu wangu, hamuna nyinyi muabudiwa wa haki isipokuwa Allah. Ma lakum min ilahin ghairuh, hakuna kwenu nyinyi muabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah azza wa jalla. Na wale waliomfuatia Nuhu alayhi salam wakailingania da'wa hii, da'wa ya tauhid al-uluhiyya, wote waliokuja wakaja wakalingania da'wa hii. Wa ila thamud akhahum saliha qala ya qaumi i'budu allaha ma lakum min ilahin ghayruh. Wa ila 'adin akhahum huda qala ya qaumi i'budu allaha ma lakum min ilahin ghayruh. Wa ila madyana akhahum shu'aiba qala ya qaumi i'budu allaha ma lakum min ilahin ghayruh. Wote ukiwaangalia hawa waliwaambia watu wao hakuna muabudiwa isipokuwa Allah azza wa jalla. Ndio Allah akasema ubudu rabbakum, muabuduni mola wenu aliye mmoja, asitoke mmoja wenu akaenda ila alqubur fasajada ilaiha wadaa ila man nama fi qabrihi wastaghatha bihi wastaana bihi wasta'adha bihi wa fa'ala ma fa'ala min alibadati bihi. Asitoke mtu akaenda makaburini, akaenda kuomba makaburi, akayasujudia makaburi, akayaomba msaada makaburi, akayaomba ulinzi makaburi, akaomba uokovu kwenye makaburi, na asifanye lolote ambalo laitakidiwa kwamba hii ni ibada. Kama qala ahlul ilmi, tauhidul uluhiyya huwa ifradu Allah jalla wa ala biaf'ali al-ibadi allati yaf'alunaha ala wajhi at-taqarrub al-mashru'. Tauhid al-uluhiyya ni kumpwekesha Allah azza wa jalla juu ya matendo ya waja wake ambayo matendo hayo huyafanya kwa ajili ya kutafuta ukaribu kwa Allah azza wa jalla, yale ambayo yamewekewa sheria na Rasul alayhi salatu wassalam. Haya yote yasigeuze kwa asiyekuwa Allah azza wa jalla, na atakayegeuza haya kwa asiyekuwa Allah, huyo ameshirikisha. Anashirikishaje yule ambaye amesema ndani ya aya ubudu rabbakum, thumma dhakara sababa da'wati ila ibadatihi wahda, kisha yeye mwenyewe Allah azza wa jalla ndani ya nafsi ya aya akataja sababu za dai lake la kuwaita watu kumwabudia yeye, alladhi khalaqakum, ambaye amekuumbeni, walladhina min qablikum, na amewaumba wale ambao waliokuja kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili nyinyi muwe wachaji. Ay aujadakum, amekupatikanisheni nyinyi, wa aujada alladhina min qablikum, na amewaleta wale waliokuwa kabla yenu, litakunu min almuttaqina alladhina radiyallahu anhum wa radu anhu, ili nyinyi muwe wachaji. Haya ndiyo malengo na hii ndiyo sababu nimeita muniabudu peke yangu, kwa sababu nimeyafanya haya. Si hayo tu, akayataja mengine mengi. Alladhi ja'ala lakumul arda firasha was-samaa binaa wa anzala minas samai maa فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Haya ametaja Allah azza wa jalla, ambaye amejalia ardhi hii kuwa ni kitu kilichotandikwa, tena ni dhalili. Alfirash, alfirash, ahlu alilm, ahlu allugha wanasema alfirash huwa almahdu, alfirash huwa almahdu, وسمي المهد مهدا لمهد من نام عليه. Imeitwa firash kwamba ni ardhi ni firash, kwa kuwa firash ni sawa na godoro ambalo hutandikwa chini kwa ajili ya kichanga kilale chini. Godoro hili limekuwa ni mutadhalila, limedhalilishwa kwa ajili ya kulaza watoto. Ardhi hii imedhalilishwa. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi an-nushur. Allah ambaye amejalia ardhi huwa ni dhalili kwenu nyinyi, amedhalilisha firasha. Wasamaa binaa, na amejalia mbingu kuwa ni jengo lililo juu yenu. Si hayo tu, akateremsha kutoka juu maji ambayo ameotesha kwa maji hayo matunda mbalimbali na mimea mbalimbali ili nyinyi mule. Huyu ndo anashirikishwa na asiyekuwa yeye aliyoyafanya haya. Si haya tu, ameyataja ndani ya Qur'ani mengi mno. Alam naj'al al-ardha mihada waljibala awtada wa khalaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada waja'alna sirajan wahaja wa anzalna min al-mu'sirati ma'an thajjaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa. Hadhihi al-ayat. Amman khalaqa as-samawati wal arda, ni nani ambaye ameumba mbingu na ardhi? Wa anzala minas samai maa faanbatna bihi hadaiqa dhata bahja ma lakum ma kana lakum an tunbitu shajaraha ailahum ma Allah bal hum qaumun ya'dilun. Dhakara Allah azza wa jalla, nani ambaye ameumba mbingu na ardhi na ameteremsha kutoka juu maji akaotesha mabustani yenye bahja? Hivi mnaye mwabudu mwingine asiyekuwa Allah? Naye nyinyi? Allah jalla wa anatoa tahaddi, anatoa challenge. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bidiya afala tasma'un. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bilaylin taskununa fihi afala tubsirun. Waambie Muhammad, ikiwa Allah atajalia kwenu nyinyi usiku sarmadan ila yaumi alqiyama, ay mustamirra, ni wenye kuendelea milele mpaka kiyama, nani ambaye muabudiwa wa haki atakayekuleteeni mwangaza? Hamuoni, hamsikii? Waambie Muhammad hao, ikiwa Allah atajalia kwenu nyinyi mchana ni endelevu usiomalizika, ni nani muabudiwa wa haki asiyekuwa Allah atakayekuleteeni usiku ambao mnajipumzisha? Hamyatafakari haya na kuyaona? Anataja Allah sababu za ibada yake, hadha khalqullah faaruni madha khalaqa alladhina min duni bal adh-dhalimuna fi dhalalin mubin. Haya yote ni ameyaumba Allah azza wa jalla. Allah anasema nionyesheni yale ambayo ameyaumba munaowaabudia asiyekuwa Allah azza wa jalla, nionyesheni. Bali washirikina ni madhalim walio katika upotevu wa wazi. Ayuha almushrikun, enyi washirikina, aina tadhhabun, mwaelekea wapi? Mbona mmemili katika njia ya haki mmeiacha? Walmushrikun, washirikina si wale tu ambao wanakwenda kupiga ramli.
Washirikina tu sio wale wanaokwenda kujitibu kwa majini na mashaitani, hata wale wanaoitakidi itikadi isiyokuwa ya sawa kumuhusu Allah hum mushrikun, ambao wanaitakidi kwamba mwezi huu wa Safar hakutakuwa na harusi isipokuwa itakuwa na nuksi. Huyo naye ni mushrik, anamshirikisha Allah azza wa jalla. Amekataa hizi aya ambazo zimekuja kubainisha haki ya ibada yake. Kila ambaye atapingana na ujio wa Rasul, yale aliyokuja nayo katika aqdari llahi azza wa jalla, faqad ashraka shirkan akbar wa huwa murtadun min alislam wa huwa kafirun wa hukmuhu alqital. Ayuha nnasu ibadallah, akhlisu ibadatikum lillahi azza wa jalla, safisheni ibada zenu kwa ajili ya Allah azza wa jalla, msibadilishe ibada kwa asiyekuwa Allah azza wa jalla, lianna shirka khatira, shirki ni khatari. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.